Asubuhi yes, jioni no. Hili ni tatizo. Alitoa waraka kwamba Amiri al-Mu'minina Umar ibn al-Khattabi alikuwa mlevi wa kupitiliza kwenye waraka huo, na hata siku aliyouawa Umar aliuawa hali akiwa mlevi, kafa mlevi Umar. Ukiona nyoka kakuzingiriza mguuni mkia wake, jua umemkanyaga kichwa, usinyanyue mguu. Ndugu katika imani, na wahusieni na kuihusia nafsi yangu katika kujirekebisha, kumcha Allah Jalla Subhana, kwani ndiyo jambo bora na ndiyo ufumbuzi wa maisha yetu. Qur'ani imeandika maneno kwa utamu wake na uzito wake, tunapoyasoma ilipendeza kuyaandika kwa wino wa dhahabu. Yeyote atakayekuwa tayari kujirekebisha akamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Rabbul Izzati wal Jalal atamjaalia ufumbuzi, matokeo mazuri katika kila aina ya majanga, mazonge, tabu, misukosuko atakayokabiliana nayo. Lakini si kama haitoshi, atamruzuku kupitia nyanja asizozitaraji. Idhan, tumche Mungu, tujirekebishe, tukae sawa sawa. Anwani ya khutba yetu ya leo, dini haihitaji ubabaifu. Dini haihitaji ujanja ujanja. Tusichanganye mipango ya kutafuta pesa na dini. Tusichanganye matamanio ya nafsi zetu na dini, kama ambavyo huwa tunafanya katika vilabu vya mipira, katika siasa, katika biashara zetu. Hebu tuheshimu dini, ijapokuwa ukweli wake hakuna mahala panahitaji ubabaifu. Lakini sehemu ya kwanza tunahimiza iheshimike ni kwenye dini. Tuweni mashahidi wa kweli kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Safari yetu tuwe tunaangalia kupata radhi za muumba wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya katika surati Nisa, sura ya 4, aya nambari 135. Surati Nisa sura ya 4 aya nambari 135 inazungumza na waumini. Na kwa nini aya hii isingezungumza na watu wote ikaja kuzungumza na waumini? Ni kwa sababu ujumbe ulio ndani ya aya si ujumbe mwepesi yeyote anaweza kuufanyia kazi. Ni ujumbe mzito sana, hawezi kuushika akauheshimu akaufanyia kazi ila yule ambaye ana sifa ya imani. Kama huna imani utaona ni maneno ya kawaida, hutofanyia kazi kwa sababu ni jambo zito. Ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bilqisti shuhadaa lillah walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan au faqiran fallahu awla bihima wala tattabi'u alhawa an ta'dilu wa in talu au tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Enyi wale ambao mlioamini, kuweni mstari wa mbele, simameni kidete katika kusimamia haki na uadilifu. Wanadamu wengine wasiokuwa waumini wanapotaka kuona Namna gani mtu anatakiwa asimame sawasawa katika kutetea haki, katika uadilifu, wakasome kwa waumini. Hilo walione kwa waumini. Waumini wawe ndiyo mfano kwa wengine katika kuitetea haki na kusimama katika uadilifu. Lakini target yao lillah, ay libtighai mardatillah. Wanayofanya hayo waumini, wayafanye hayo waumini, kusimama sawasawa katika kutetea haki na uadilifu. Lengo lao ni kutafuta radhi za Allah. Kinyume chake, mafumu khalafa, msipofanya hivi, maana yake hamtopata radhi za Allah, bali mnaweza mkaipata lana ya Allah. Allah akasogea katika kutetea haki, katika kusimamia uadilifu. Kuweni mashahidi wa kweli, hata kama mtakuwa mashahidi kwa ajili ya upande wenu wenyewe, walau ala anfusikum, hata kama hilo mnalotetea litakuwa linawapiga wenyewe, lakini kuweni katika haki. Sawa, lilikuwa nyinyi ni mashahidi, mnatetea haki, mlioharibu ninyi, awil walidaini, ama wazazi wenu, wa inna ala awil aqrabin, au ndugu zenu wa karibu. Akasogea Allah, in yakun ghaniyan au faqiran, mwenye haki anayetakiwa kufanyiwa uadilifu, msiangalie ni mtu wa namna gani, kama alikuwa ni mtu mwenye uwezo wake ama alikuwa ni mtu mkata uwezo wake duni. Msije mukawanyima haki wanyonge, mafakiri, eti kwa kuungana na matajiri mkawa watumwa wa fedha. Allah anaziwia hilo. Teteeni haki hata kama wenye haki ni wanyonge. Allah anasema in yakun ghaniyan au faqiran fallahu aula bihima, Mwenyezi Mungu yuko mstari wa mbele, anawapenda zaidi hao wakiwa matajiri ndio wenye haki ama marofa. Msiangalie akiwa tajiri ndio wakupewa haki apewe, akiwa rofa wa haki asipewe, apewe mwingine. La, in yakun ghaniyan au faqiran fallahu aula bihima. Kisha Allahu Rabbul Izzati wal Jalal akasisitiza maneno haya kwa sura nyingine, wala tattabi'ul hawa an ta'dilu, msiendekeze matamanio ya nafsi zenu, eti kwa maslahi ya kidunia, kwa sababu ya pesa au kwa sababu nyingine. Msiendekeze maslahi ya kidunia, matokeo yake mkashindwa kufanya uadilifu, mkaacha uadilifu, mkaiacha haki. Akasogea, mkiamua kuzipinda ndimi zenu au mkapuuza ujumbe huu, shauri yenu, lakini Mwenyezi Mungu awae ni mwingi wa kuyajua mnayotenda na mnayosema. Mmeamua kupuuza haya, mkaamua kuishi mtakavyo, shauri yenu. Mwenyezi Mungu anawaona na anajua nini mwafanya, anajua nini mwasema, na mtaja kulipwa siku ya Kiyama kwa hii tabia mnayoifanya ya kuacha haki, kuacha uadilifu kwa sababu ya kuendekeza maslahi ya kupita ya kidunia. Ndugu zangu katika imani, wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba walifanikiwa kwenye haki, na Uislamu ukasambaa mpaka ukafika kwetu, kwa sababu walimheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaheshimu mafundisho ya Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Ndiyo maana walifanikiwa. Hakika duniani leo Waislamu ni wengi kuliko ilivyokuwa wakati wa masahaba. Lakini kwa nini twasuasua? Hatujajitoa kwenye haki. Asubuhi yes, jioni no. Hili ni tatizo. Kwa ndugu zangu katika imani, hebu tuweni katika mstari wa sawasawa.
Tuwe watetezi wa haki, tusimame katika uadilifu pasina kujali nani anayeungwa mkono, ni mtu mwenye mapesa ama ni mtu rofa. Qur'ani imetutaka hivyo, 135 sura ya 4 surati Nisa. Tulisema mwezi mmoja uliopita, lakini pia tulisema miezi minne iliyopita kwamba kuna watu hatutaji majina yao, tupo nao, lakini sisi hawatuoni kama sisi tunavyowaona wao, hawatuthamini kama sisi tulivyoamua kuyakabidhi maisha yetu na mapenzi yetu kwao. Watu wakagawanyika, na wengine ni wasomi wanajua, wengine walipenya asubuhi wakaenda kuwapa pole na kuwaambia msiwe na wasiwasi, tuko nani. Wengine walipenya jioni, kila mmoja kwa wakati wake. 20,000 20,000 ziliandaliwa semina na watu kupewa 20,000 20,000. Lakini cha kusikitisha, moja ya makongamano yaliyofanywa kwa ajili ya kupinga maneno ya Mziwanda likaitwa kongamano la Umoja wa Waislamu, na mmoja katika walioalikwa ni mtu anayenasibika na Ahli Sunna wal Jamaa, akitoa maneno kwenye kongamano la Umoja wa Waislamu. Simtaji jina kwa sababu sio katika sera zetu. Cha kusikitisha, kongamano ni la Umoja wa Waislamu, aliposimama alimzungumza Mziwanda, hakuzungumzia umoja. Alipomaliza nukta hiyo, akaanza kuwashambulia Ansaru Sunna, Umoja wa Waislamu. Ansaru Sunna unataka kutuambia sio Waislamu? Na kama Waislamu unasimama kwa ajili ya umoja, kwa nini uwashambulie hawa? Dalili Waislamu natakiwa tuamke michezo tunayochezewa, kwa sababu tumesema hawa katika sera zao wanaingia katika akida zetu, kuwapenda maswahaba, kuwaheshimu maswahaba, kuwapenda wake za Bwana Mtume Muhammad na kuwaheshimu ni katika itikadi yetu sisi. Bwana Mtume Muhammad ametufundisha tuwapende maswahaba, tuwaheshimu maswahaba, na Qur'ani imeelekeza hivyo hivyo, kama ambavyo Qur'ani ikatwambia wake za Bwana Mtume Muhammad sisi ni mama zetu, tuwe na adabu. Aya 6 Surati Al-Ahzab, an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Aya 6 Surati Al-Ahzab. Rasulullah, mwalimu wa umma, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye bora zaidi na ndiye wa kupewa kipaumbele kwa waumini wote kwenye maisha yao. Tena wanatakiwa waumini wampe heshima na wampe ubora wake na kipaumbele mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko wanavyojiheshimu wao wenyewe. Mtume apewe kipaumbele. Aya haikukoma hapo, ikaongeza wa azwajuhu ummahatuhum, wakeze Mtume Muhammad, Waislamu ni mama zao. Usimtukane mamako, kuwa na nidhamu, kuwa na adabu, usije ukakosa radhi. Lakini haya yalionekana ni maneno ya uchochezi ya kutaka kuvunja amani. Ya subhana, hatujasema swala hilo, na sisi ndio watetezi wa amani, bali kupewa nasaha na kukumbushwa. Wewe ukaamua kugeuza maneno, ukaamua kuyapeleka katika sura hiyo, wewe ndio mchochezi wa amani. Kilichosemwa kingine, wewe unazungumza kitu kingine, unachochea vurugu, ionekane kwamba fulani ni mharibifu wa amani, fulani kadha. Hiyo mipango unaifanya wewe. Nimpongeze katibu wa BAKWATA Brother Nuhu Mruma, alisema kule Arusha katika jumla ya maneno yake, tusifanyiane fitna wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu fitna ni chanzo cha kuvunja amani. Nuhu Mruma alisema tusitiliane fitna wenyewe kwa wenyewe. Kipande hiki safiri nacho kwenda mbali sana.
Na hili si ajabu Mziwanda kuwaambia watu wapote lake, jamani, tuwe na tahadhari na huyo. Hata ninyi wazazi huwa mnafanya, mwanao ukimuona na rafiki si mzuri, unamwambia mwanao, mwanangu, rafiki huyu simuelewi. Hivi lile nalo litakuwa ni kuvunja amani. Ndio yale aliyosema Allah katika aya 135, msipindishe ndimi zenu kwa sababu ya kuendekeza maslahi ya kidunia. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat wad'uuhu wa antum muqinuna bil ijaba. Kwa mara ya pili, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja anajijua alikosea kwa kiasi gani, aliharibu kwa kiasi gani. Suluhu ni kujirekebisha, na Uislamu hauyatazami maisha yako yalivyokuwa. Uislamu unataka ikuone sasa upoje, na ndiyo maana unakuta kuna masahaba walikosea kabla ya kuingia katika Uislamu, kabla hawajawa Waislamu. Hao masahaba kabla hawajaingia katika Uislamu, lakini walipoingia katika Uislamu walikuwa wapya. Qur'ani iliwapongeza ikawasifu, na Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa shuhuda wao. Lakini pia inaendelea hali hiyo kwa Waislamu kuwapongeza. Tujirekebishe. Moja katika faida zake, tukiwa ukweli tukamcha Mungu, Allah ametoa tangazo, atakujulisheni na kukufungueni macho na akili kwenye mambo mbalimbali ambayo mlikuwa hamyajui. Mcheni Mungu, Mungu atawajaza ilmu, al-ilmu ladunni. Kidogo kidogo na kupeleka kwa mwanachuoni wa Kishia Muhammad Bakir al-Majlisi. Muhammad Bakir huyu ni katika wanachuoni wakubwa, tena katika maimamu. Muhammad Bakir al-Majlisi katika kitabu chake alichokiita Biharul Anwar, ni katika vitabu vikubwa vya hadithi za Mashia. Ni kitabu kina mijeledi 110. Watu wanamuona Mziwanda eti anavunja amani, wala sio lengo kuwaamsha Ahlus Sunna wal Jamaa, mujue wapi twaenda, wapi twapelekwa. Biharul Anwar ni kitabu mashuhuri cha hadithi, kina mijeledi 110 na kupeleka sehemu ndogo tu katika mujalladi wa 72 ukurasa nambari 137. Narudia, mujalladi wa 72, kitabu kina mijeledi 110. Sasa mujalladi wa 72 ukurasa 137. Sikiliza haya. Anatoka mtu anasema nitatoa milioni 5 mkitaja kiwanda. Kwani wenyewe hawajui? Hadithi yasema, kitabu cha hadithi. Hadithi ikitoka kwa Maula wa Ali ibn al-Hussein, maarufu anajulikana huyu bwana ni mjukuu wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Ali ibn al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib. Sasa huyu ni kijana wake, eti anasema, mara moja nilikuwa na bwana wangu, bwana mkubwa, kiongozi Ali ibn al-Hussein, nikamwambia maneno haya, sikiliza kwenye kitabu hicho maneno haya. Wao wanasema watukani masahaba, sikiliza maneno haya kutoka katika Biharul Anwar. Inna li alayka haqqan ala tukhbiruni an hadhaini arrajulaini Abi Bakrin wa Umara? Faqala huma kafirani kafirun man ahabbahuma. Nilimuuliza, huyu anasema nilimuuliza kuhusu hawa watu wawili, habari ya kuwa ni sahihi si sahihi watajua wao, lakini tunatoa maneno haya kutoka katika kitabu chao. Tuna zaidi ya vitabu 20, lakini leo nimeamua kuwaonja na kitabu hiki Biharul Anwar, katika vitabu vinavyohesabika ni mu'tamad kwa Mashia.
Biharul Anwar, juzuu ya 72 ukurasa wa 137, kitabu kina mijeledi 110. Alipomuuliza, mimi nina haki kama kijana wako ewe Ali ibn Hussein, waonaje ukanifungua nikawajua hawa watu wawili Abubakari na Umari? Ali ibn Hussein akamjibu, hao wawili Abubakari na Umari wote ni makafiri, na kila anayewapenda hao na yeye ni kafiri. Waislamu amkeni, tunachezewa akili. Hatuhitaji kusema katika kila kitabu. Lakini leo anakuja mtu anasema hatujawahi kutukana maswahaba, kama kuna kitabu kitajwe. Tena anasema tunataka kwa sharti kitabu maarufu cha mwanachuoni mkubwa Muhammad Bakir al-Majlisi. Kama unataka mwanachuoni, tunavyo vingi, tunayo mengi. Ndugu zangu katika imani, tunachezewa akili. Hebu tuweni mashahidi wa kweli. Lakini nataka nikukumbushe waraka wa mtu mmoja katika watu maarufu wa upande huo ambao ni hodari wa kutoa waraka, amekuwa ni hodari wa kutoa waraka. Nimkumbushe waraka wa tarehe 11 mwezi wa 10 2017. Narudia, alitoa waraka, ni Mswahili hapa Tanzania, anataka kusema kwamba wao hawatukani maswahaba. Huyu nani? Kwa waraka wa Kiswahili wa tarehe 11 mwezi wa 10 2017 alitoa waraka kwamba Amiri al-Mu'minina Umar ibn al-Khattabi alikuwa mlevi wa kupitiliza kwenye waraka huo, na hata siku aliyouawa Umar aliuawa hali akiwa mlevi, kafa mlevi Umar. Sio matusi hayo? Sahaba wa Mtume Muhammad unasema kafa na ulevi. Kwa riwaya za kwenu tunasema hivi, hatuna pote lolote tunaloliombea lisiwepo Tanzania, bali kila mmoja akae upande wake afanye shughuli zake. Nyinyi ni mashuhuda. Kuna watu wanajiita Waislamu, maarufu ni Ahmadiyya, lakini hayupo mtu anayepambana na Ahmadiyya kwa sababu wamekaa kwao wanafanya mambo yao. Na wewe ukijiona hatuendani na sisi, hatuwezi tukasema tukufukuze, kwa sababu sote ni Watanzania na tuna haki ya kuishi Tanzania na twalipa kodi Tanzania kuiendeleza nchi yetu Tanzania. Tukutane katika ujenzi wa taifa, tukutane katika mambo ya kijamii. Kwenye mambo ya dini kila mmoja akae upande wake. Akida yetu si akida yenu. Wale wanaosema hawa ni wenzetu katika dini, nani anaweza kunambia anaweza kuswali nyuma ya wale akaamini swala yake ni sahihi? Swalatuna ghairu salatihim, wudhuuna ghairu wudhuihim. Wanavyotawadha si kama sisi. Sisi lazima miguu ioshwe, ni fardhi katika fardhi za udhu. Wao wanapaka tu, udhu haujakamilika kwa mujibu wa akida yetu. Kwa hiyo hatuwafukuzi wala hatuwalaani, na wala yasitengenezwe maneno ya matusi kama ambavyo wao wametukana. Mimi nimepitia klipu zote na nyaraka zao zote walizomzungumza Mziwanda, hakuna hata mmoja ambaye hajatukana zaidi ya huyu aliyekuja kusema tunataka ushahidi wa vitabu, ndio peke yake hakutukana. Kiongozi wao mkuu alituita sisi vidudu watu. Kidudu mtu sio tusi. Kuna mmoja katuita wahuni. Kuna mmoja kwenye waraka kasema ana matatizo ya akili, ana matatizo katika ubongo. Haya yote ni matukano. Kuna mwingine akasema mpumbavu, ikiwa mnachokisema ni haki, mna sababu gani ya kutukana? Kwa nini mtoe matusi? Na Qur'ani inajitosha, sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinajitosha. Matusi ya nini kwenye dini? Kila lugha tumepewa. Na niliamua kunyamaza kwa muda sasa, wiki tatu kama si mwezi, kwa sababu najua wamekosa hoja, sasa wanaamua kutukana. Wametukana sana. Lakini kuna mmoja cha ajabu alisema Mziwanda katumia neno gumu, matusi. Hili neno halifai kusemwa, alafu na yeye akalitamka. Sasa kama halifai, mbona na wewe umetamka? Bwana mmoja alipumzika nyumbani kwake akiwa ndani, Barazani wanacheza watoto, mmoja akamtamkia neno baya mwenziwe, mwenye nyumba akatoka na mkwaju, nyinyi nyumba hii hapa sio mahala pa matusi, katukaneni kwa wazee wenu. Kisha akawatukania wale watoto mama zao. Sio kama unanielewa. Kakataza matusi, yeye katukana. Hawa wanatuchezea akili. Hawa tayib, wanasema takia sio uongo, takia sio ujanja ujanja. Takia ni maana yake kuficha haki kwa ajili ya kuogopea wewe mwenyewe usije ukapoteza maisha au kupata matatizo wewe ama kupoteza mali zako. Ndio unafanya takia, unaificha haki kwa kuogopea maadui. Maleshi hapa Tanzania kama wanaficha wanafanya takia, adui wao nani? Maanake sisi Ahlus Sunna wal Jamaa ndio maadui zao, ndio maana wanatufanyia takia. Maleshi, mtu mmoja alisema wiki mbili zilizopita, nakutana besheni, sisi ndio Waislamu, tujue nini tunatakiwa kufanya kwa ajili ya dini yetu. Usiwaze heshima yako wewe, usiwaze utukufu wako wewe mbele ya dini ya Allah. Unaumizwaje na mambo yako na haumizwi na dini yako? Hivi wewe ni muumini uliyekamilika, unaumia kwako wewe binafsi, lakini dini haikuumizi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuumizi, masahaba wa bwana mtume hawakuumizi, wakeze Mtume Muhammad hawakuumizi. Dini haihitaji ubabaifu, tuache ujanja ujanja. Mtu mmoja anasema katika kunukulu nukulu kauli kwamba kuna viongozi wakubwa wapotelao wamekemea kuwatukana masahaba na wakeze mtume. Amesema hivyo, kiongozi wao kakemea, kisha akasema mwenye kufanya hivyo sio katika mwenendo na mifumo yao wao Mashia. Kuna nukta mbili za haraka. Kwa nini kiongozi aseme haya? Maana yake yapo, mpaka anakataza hili, maana yake yapo yanafanyika. Lakini kwa nini anasibishe kwa Mashia? Asiseme tu upande wao, ni dalili wanaofanya hivyo ni wao. Atakayefanya hivyo sio katika mwenendo wetu sisi. Nani kafanya hivyo? Ni katika wao. Ilikuwa lugha nzuri waseme, jamani, kweli walikuwa wanafanya hivyo kweli? Wangekubali tu kwamba walikuwa wanafanya hivyo, sasa hivi wameacha. Wangetuambia lugha hiyo kwamba sasa wameacha, wamekatazwa. Au wangetuambia kweli walikuwa wanafanya hivyo, lakini si wote. Wangetumia lugha tu ya kiungwana, kwa sababu na sisi macho tunayo, akili tunazo, masikio tunayo, tunafuatilia. Ndugu zangu katika imani, rudi katika aya niliyotoka nayo ili twende tukasali 135 surati Nisa sura ya 4. Tuweni wenye kusimama kidete katika kutetea haki na uadilifu kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Hata kama watetea wewe utakuwa dhidi yako mwenyewe, wajikandamiza mwenyewe, lakini simama hapo hapo. Mtu mmoja anasema as-sidqu manjaa, ukweli unaokoa, na ukweli ukitoka katika moyo kwa ikhlasi, wallahi unasimama na Allah. Mungu atakupa watu wa kukuunga mkono. Wewe liweke moyoni, usitie ujanja ujanja. Dini haihitaji ujanja ujanja. Tusiendekeze Qur'ani ikatuambia tusifuate matashi ya nafsi, pesa za kupita, majumba tutayaacha, magari ya fahari tutayaacha. Tusimame kwa ajili ya dini, hata kama ni dhidi yetu wenyewe, hata kama ni dhidi ya wazazi wetu, hata kama ni dhidi ya ndugu zetu wa karibu. Wanukulu mitume kadhaa walitoa kauli, wama alaina illa albalaghul mubin, wajibu wetu ni kufikisha ujumbe wazi. Kuna watu bahati mbaya kwenye mitandao hawapo na pengine wala hawajui nasema nini. Mwenyezi Mungu atufungue sote, twende na wakati, twendeni na wakati. Dunia inakokwenda kwa kasi kubwa, sisi bado tupo katika karne ya pili. Matokeo yake yanatupita majambo, na dini haihitaji ujanja ujanja. Nilisema wazee wetu huko nyuma, mashehe zetu akina Sheikh Hassan bin Amiri na wengine na wengine, Hawakulitolea macho jambo hili kwa sababu hawa watu walikuwepo kweli, lakini walikuwa wanafanya yao kivyao, walibaki huko. Mara moja nilipata kusema walikuwa uwani, lakini leo kwa maslahi ya kidunia tunakuja kuwatangaza. Mushkeli wangu, baada ya miaka 20, 30, 40, 50, 60 ijayo, hali itakuwaje? Hivi ambavyo twachezea dini na kutazama maslahi, miaka inayokuja mjukuu wako huwezi kumwambia kitu kuhusu hawa watu, kwa sababu atasema mbona baba zenu walikaa nao. Fikra, lazima tusafiri, tutumie matumizi mazuri ya akili, tusilitazame la sasa, tusilitazame la sasa tu, bali pia tutazame na mbele twendako. Wakibaki na yao kheri, wache wabaki nayo. Ikifika katika ujenzi wa taifa, tutakutana kwenye mambo ambayo ya kiujenzi wa taifa letu, na wala tusitengeneze vijineno vya maksudi vya uchochezi, alafu wanapewa fulani ndiyo mchochezi, kumbe nyinyi ndio wachochezi. Maneno yote yaliyosemwa haya, wale waliokuwa wanatetea hatuwaoni sasa, wamekaa kimya. Sisi ni ahlu sunna wal jamaa. Lugha nyepesi sana, ni watu ambao wanayashika na kuyafuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na akwali za wafasiri wa hiyo Qur'ani na hadithi za Mtume ambao ni ulama. Sisi tumekaa hapo, nini Mtume anasema? Nini salafuna salihuna, waja wema waliotangulia mina sahabati wattabi'in ridwanullahi ta'ala anhum, nini wanasema? Nini aimmatul kibar wanasema? Wafuasi wa Abu Mansuri al-Maturidi na Abu Musa al-Ash'ari ambao walioasisi neno hili Ahlus Sunna wal Jamaa. Vitabu vyetu vinaeleza Al-Milal wan Nihal, Tarikhu al-Madhahib al-Islamiyya. Tuna vitabu vingi vyaeleza historia hii. Heshima kwetu ni msingi katika misingi ya dini yetu, kuheshimu na kuthamini wana wa vioni na maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa ni mpenzi wa kweli wa mafundisho ya Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aqwalu salafi maa aqwali a'immati alkibari lilmuslimin, kauli pia za waja wema waliotangulia, ambao tunasema waja wema waliotangulia ni masahaba na wale wanafunzi waliosoma kwa masahaba ndio wanaitwa tabi'in, lakini na wanawachuoni waliotangulia. Basi jua wewe ni katika ahli sunna wal jamaa, ni wafuasi wa sunna za Mtume, mienendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na jamaati alulama. Na ndipo wana kauli yao ahli sunna wal jamaa wakasema, nahnu abna'u dalili ainama mala namilu, sisi ahlu sunna wal jamaa ni wafuasi wa dalili, ushahidi. Dalili ilipokuwa sisi twakimbilia huko huko. Imam rafiki yangu Sheikh Suleiman, lakini pia shemeji yangu, alidokeza Mashia ni nani? Jamaa hawa yasubu taarifuha, lakini ni watu Wanaosema wenyewe ni watu wanaosema wao ni wafuasi na wapenzi wa Imamu Ali ibn Abi Talib na familia yake, isipokuwa mmoja tu ndo atajwi sana, sababu wanazijua wenyewe, Imamu al-Hasan. Sasa ndo sikia Imamu Ali, Imamu Huseni, watatajwa wengine, lakini Al-Hasan ibn Ali huyu atajwi sana, na dakika zangu ni chache. Nimekuelewa, najua nimekuja leo Sheikh Suleiman nisimuuzi shemeji yangu, maana ilikuwa nije Ijumaa iliyopita nasumbuliwa na kifua, mnaona hata sauti yangu najilazimisha. Siku nikikaa vizuri nitakuja nitasema. Leo nimenyanyuka, nitafanyaje? Kihistoria, huyu Hussein ameolea kule kwao. Soma katika historia, ameolea huko Irani, na ndiko kuna walii mkubwa, wenyewe wanasema ni walii mkubwa, na sisi tunamheshimu. Sisi tunamheshimu Ali ibn al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, tunamheshimu, mjukuu wa Imamu Ali. Na wengi mnajua huyu Ali wanayesema wao ndio wafuasi wa huyo ni ndugu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtoto wa ami yake Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, Muhammad ibn Abdillahi ibn Abdul Muttalib. Ali huyu mdogo wake, lakini katika misingi ya kisheria pia imeruhusu kwa sababu ni binamu. Kanuni ya kisheria inasema idha thabata al-aslu thabata al-far'u, msingi ukithibiti na kuimarika, basi zile kuta tena hakuna shaka. Kidogo hapa, kidogo hapa, narudia. Ali huyu radhiyallahu anhu wa arda ni mdogo wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana mkubwa huyu ni katika wanawachuoni wakubwa waliosoma katika madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pamoja na kuwa ni kaka yake, lakini pia ni mwanafunzi, kwa maana ni sahaba wa Mtume Muhammad, katika masahaba wakubwa kabisa. Ali radhiyallahu anhu ibni Abi Talib ibni Abdul Muttalib, Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ibnu Abdullah ibni Abdul Muttalib. Kwa hiyo hawa wote wawili ni wajukuu wa mzee mmoja anajulikana kwa jina mzee Abdul Muttalib. Kidogo hapa tunaongeza, kwa kuwa hawa ni mabinamu, mtoto wa mkubwa na mtoto wa mdogo, kwenye sheria ya dini mmoja kama atakuwa mwanamke basi wanaruhusiwa kufunga ndoa. Naomba nirudie, mtoto wa mkubwa na mtoto wa mkubwa na mtoto wa mdogo. Mimi na Shekhe Suleiman ni baba mmoja mama mmoja, ala sabili mithali, mfano sisi wawili baba mmoja mama mmoja, mimi nikapata mtoto na Imamu Sheikh Suleiman akapata mtoto. Watoto zetu hawa ndio asili ya kusema binamu, ibnu ammi. Lineno binamu, wale wenzetu wenye ilmu isiyohitaji udhu wanaita cousin, wa Nigeria wanasema cousin, ndio hiyo hiyo. Hawa mabinamu hawa, mtoto wangu na mtoto wa Sheikh Suleiman, kwa kuwa hawa waliruhusiwa kufunga ndoa kama mmoja ni mwanamke, basi wao pia wale, manake unakwenda mbali zaidi, mmoja akapata mtoto, mmoja akapata mtoto. Kwa kuwa wazazi wao waliruhusiwa kufunga ndoa, maana yake shina lilikuwa limethibiti. Na ndiyo maana Ali akamuoa Fatima. Kwetu sisi Wandengereko na Wazaramo, amemuoa mwanawe mtoto wa kaka yake binamu. Sababu yake kigezo kwamba wao wenyewe mmoja angekuwa mwanamke wangeruhusiwa kufunga ndoa, basi mpaka vizazi tena mlango ushafunguka. Kwa hiyo licha ya kuwa Ali radhiyallahu anhu ardha, bwana mkubwa huyu ni kaka yake, lakini pia alioa mama Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ongezea sasa ni mkwewe. Kwa hiyo hao mashia ni wafuasi wa Imamu Ali, ni wafuasi wa Imamu, na sisi twakubali Sayyiduna Ali ibn Abi Talib Imamu al-A'zam. Sisi twakubali na tuheshimu, kwa kuwa mwenyewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alimuheshimu, alimpenda, alimthamini. Sisi hatuna pa kukwepa, kwa sababu sisi ni ahlu sunna wal jamaa, wafuasi wa Qur'ani, mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salafuna salihin, lakini pia na aimmatul kibar na watoto wake al-Imamu al-Hasani wal Hussein. Sisi pia twawaheshimu. Wazee wetu walikuwa katika khutba zao wanawataja hawa Hasani na Hussein, sayyida shababi ahli aljanna, katika vijana wa peponi viongozi wao ni hawa Hasani na Hussein. Lakini wenzetu wameenda mbali, wakafikia, mmoja alisema wiki mbili zilizopita, imerushwa lakini ni ya muda mrefu, klipu ile ni ya muda mrefu. Hao hivi alisema, hao tunaoambiwa ndio maswahaba wakubwa, Aboubakar, Umar na Uthmani, kama wao kweli ni masahaba wakubwa, walikuwepo wakati mtume anaoshwa na kutiwa sandani? Sitaki kuyajadili. Alisema maneno hayo, maana yake nini? Lazima uwe na tabia ya kuchuja maneno. Maana yake ni kwamba nyie mnaojiita Ahlusunna wal Jamaa munakubali kuambiwa Sayyiduna Aboubakar, Sayyiduna Umar, Sayyidina Uthmani ni katika masahaba wakubwa. Tafsiri yake munaongopewa. Hii ndio tafsiri yake. Maana yeye anakata hao tunaoambiwa, maana yake si kweli, na kama si kweli itakuwa nini? Uongo. Na kama uongo anayeongopa nani? Ni sisi ama utoakumbatia? Sisi ndio waongo. Alitumia lugha hii. Lakini hebu chukulia waziri mkuu wa nchi hii, sisi tuamini yeye ni waziri mkuu, alafu akatokea mtu akasema si lolote si chochote, ni kiongozi wa kawaida tu. Tusi sio tusi? Mbona mnaogopa? Tusi sio tusi? Yaani kiongozi mkubwa wewe unamfananisha ni wa kawaida tu, kama diwani hivi, labda kama mbunge tu wa kawaida. Sasa sahaba mkubwa katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi ahlu sunnati wal jamaa tunaheshimu. Alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin min ba'di. Nani hao? Ni Sayyiduna Aboubakar, Sayyiduna Umar, Sayyiduna Uthman, Sayyiduna Ali. Lakini zikatoka hoja, kwani kila sahaba, sisi akida yetu tarudi huko, as-sahabatu kulluhum udulun, masahaba wote ni waadilifu, na kule kukosea ni ubinadamu, kama lipo likosea. Sisi hatuna haki ya kumjadili sahaba yoyote, kinywa hicho hatuna, ulimi huo hatuna wa kumjadili sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wajeshi wake, walinzi wake, wasaidizi wake, unawajadili ili iwe nini? Hatuna lugha hiyo. Kama wewe umeliona kosa, wewe Lione baki nalo kosa lako. Akida ni misingi ya kiimani. Akida, tunalinda akida yetu, itikadi yetu, misingi yetu ya kiimani. Unaenda mbali zaidi. Katika Sahihu al-Bukhari, Mtume Muhammad alienda mbali zaidi. Kama unaweza kutumia na kusafirisha akili kwamba alikuwa anafikia kuchinja mbuzi, kondoo, ikesha anapanga mafungu baada ya kukata kata, anawapelekea marafiki wa aliyekuwa mkewe Ummul Mu'minina Mama Khadija, alikuwa anawapelekea. Maana yake nini? Nenda mbali zaidi, na wewe marafiki wa baba zako waheshimu, walio karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia waheshimu kama Mtume alivyowaheshimu marafiki wa mkewe tu. Kwa maana ya kwamba ingekuwa kwa lugha yetu sisi Wazaramo, Wandengereko, wa Matumbi, tungesema shemegi zake kama aliwathamini. Leo watu waliokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila hatua ya maisha yake walitukanwa, walitengwa, walifanyiwa haya na haya na haya na yale kwa sababu ya kumuunga mkono Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunatetea hili. Hii ni misingi ya itikadi yetu, kuwapenda Ahlu Baiti Rasulillah. Si hatuna matatizo. Watu wa nyumbani kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam waliomkubali kidhati wote tunawapenda na tunawaheshimu, lakini asituhamishie mtu fikra kama alivyosema mmoja katika mashehe wakubwa wao, alisema wa kama taqulu ya rabbi rzuqni urzuqni wa kadhalika taqulu ya Husain urzuqni fatilka hiya alaqida. Kama ambavyo waweza ukasema ewe Mwenyezi Mungu niruzuku mja wako, basi pia unaweza ukasema ewe Husaini niruzuku mimi. Hiyo ni akida. Wao wamefika hapo, sisi hatuwezi kufika hapo. Hapo hatuwezi kufika. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Mtoa riziki ni Allah, hatuwezi kumpa mwanadamu sifa hii ya utoaji wa riziki. Akida yetu, katika misingi yetu ya akida, katika imani, tutaitetea mpaka tone la mwisho. Wala nakhafu laumata laimin, hatuogopi maneno machafu ya mwenye kutamka uchafu wake. Na watambue, hatutawajibu matusi, hatutakubali kutoka katika pointi ya msingi. Kama kuna pointi nyingine, hii kwanza ishe. Hatuhami, hatutajibu matusi, hatutajibu kashfa. Ni mambo ambayo ni mpango huu kwamba mtu akutukane ili uache mada ya msingi uhamie kwenye matusi, jambo limekwisha. Nilimwambia mtu mmoja, kuna watu Tanzania hapa na klipu tunazo, wametamka maneno dhidi yao mazito zaidi hapa Tanzania. Walisema wao walisema Mashia ni makafiri, tena ni najisi. Zimesambaa klipu zao, lakini hamjawasikia wakiwaka kama wanavyowaka sasa hivi. Waswahili wanasema ukimtia mtu roba, ukimuona miguu inacheza cheza inaning'inia, jua umemfikisha pazuri, siachie. Ukimweka mtu roba papo, ukiona miguu inacheza cheza, jua hiyo roba imemkolea, hapo siachie hapo mpaka pumzi ya mwisho. Rafiki yangu mmoja jina lake anaitwa Sheikh Walid ibn Sheikh Al-Hadi Umar Kawambwa, yeye anasema ukiona nyoka kakuzingiriza mguuni mkia wake, jua umemkanyaga kichwa, usinyanyue mguu. We saga hapo hapo tu chini.
Mkia ugongo, wewe saga, usinyanyue mguu, wewe saga hapo hapo kama huna habari. Ukinyanyua mguu kakugonga. Tukilegeza kamba tumekwisha. La nakhafu laumata laim. Tutasimamia misingi ya ahli sunna wal jamaa. Tutasimamia misingi aliyotuachia na kutufundisha Mtume Muhammad, na tunaheshimu hadithi ya Mtume, sibabul muslimi fusuqun. Hatutawatukana, bali wao wakiona, kwa sababu wamezoea kutukana si jambo. Kama wamewasema vibaya masahaba, wewe nani wasikutukane? Ni moja katika tabia zao, wao waache watukane. Lakini pia nataka niwaambie, Mtume Muhammad, kama kuna madai wasiogope. Mtume Muhammad anasema sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha idha ahabba abdan ibtalahu, hakika Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake anamtia majaribu. Sasa muda mwingine kule kutukanwa ni mapenzi ya Allah, wewe usijibu. Siku ya kiyama watakwenda kukulipa, kwa sababu katika jumla watakaolipa thawabu ni wale waliowatukana wenzao. Wayaati waqad shatama hadha wa daraba hadha wa safaka dama hadha. Kwa hiyo matusi nayo utakwenda kulipwa nayo. Kisa maarufu wengi wanakijua. Rasulullah alikaa na Sayyiduna Abubakar, wakatokea Mayahudi wakamchokoza, wakaanza kumtukana. Sayyidina Abubakar, Mtume anatikisa kichwa, Mtume anatikisa kichwa, anatabasamu. Matusi yamezidi, Sayyidina Abubakar akaona ajibu, Mtume akakasirika, ananyanyuka. Baadaye analalamika Sayyidina Abubakar, ya Rasulullah, natukana unatabasamu na mimi najibu. Anasema naam. Wakati wewe unatukana, Allah ndiyo alikuwa anakujibia. Aliwaleta malaika wakujibie. Sasa matusi waliokuwa wanatukana malaika wa Allah, nyie muyajui yalikuwa yana uzito gani? Kwa hiyo na wewe ukitukanwa kwa sababu ya dini, usijibu matusi. Niwakumbushe kidogo maneno ya bwana mkubwa Imamu Shafi rahmatullahi alayhi, alisema yukhatibuni safihu bikulli qubhin faakrahu an akuna lahu mujiba yazidu safahatan faazidu hilma kaudin zadahu lihraqu tiba. Wananizungumza mimi masafihi, watu wasiojielewa, maskini, kwa kila aina ya maneno machafu, lakini mimi najisikia vibaya kuwajibu kwa uchafu wao. Kule nikikaa kimya, wao wanatukana, yazidu safahatan, yule bwana anazidi kuonekana ni mtu wa hovyo, na mimi nikikaa kimya, faazidu hilma, ndio kwanza naongezeka kuonekana mimi nina busara zangu. Akafanya kitu watu wa balagha wanaita tashbihu dhimni, kaudin zadahu lihraqu tiba. Mfano wake ni sawasawa na udi, kule kuungua ndio kunaongeza kutoa manukato. Kadiri unavyoungua ndo kunukia kunazidi. Kwa hiyo muda mwingine wao wanatukana, kumbe ndio wanakutangaza mbinguni. Wao wanapatia, wanakukashifu, wanakutukana, kumbe ndio wanakutangaza katika jamii. Na mwenye busara hajibu upuuzi, mwenye busara hujibu maneno ya busara. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa, somesheni watoto akida yetu, itikadi yetu, misingi yetu ya imani sawa sawa. Tuwaheshimu masahaba, tuwajali masahaba. Waswahili wanasema hivi, haki iendelee kuwa ni haki hata kama aliyesema ni mtumwa, na batil ibaki kuwa ni batil hata kama aliyesema ni mfalme ama tajiri. Tusiibadilishe haki ikawa ni batili kwa sababu aliyesema ni mnyonge, na batili tukaisema kuwa ndiyo haki kwa sababu aliyesema ni mfalme ama ni mtu mwenye mapesa yake. Mwisho ni waasi na kuwaomba vijana wenzangu madai, kwa wakati tulio nao, zama tulizo nazo zinatulazimisha tujitahidi kutafuta njia za kujikimu wenyewe. Zama zinatulazimisha madai kujitegemea, vinginevyo tutayumbishwa na pesa. Madai tutayumbishwa na pesa tusipojipanga kimaisha. Hakuna tajiri anayemtazama imamu, anayemtazama shekhe, kila mmoja anaangalia mambo yake. Kwa hiyo madai ni waombe tupambane kutafuta njia za kujikimu kimaisha.
Vinginevyo tutakuwa tunayumbishwa na pesa. Msomi wa dini hivi aamanike kweli kwa sababu ya 20,000, kwa sababu ya 100,000, kwa sababu ya 200,000, kwa sababu ya 500,000? Hapana. Hebu tujipange kimaisha, tufanye kwa amani na utulivu kazi ya dini. Lakini la pili ni waase madai. Kila tunachokisema, tunachokitenda, tujitahidi kukijenga katika misingi ya ikhlas. Tukiweke katika misingi ya ikhlas. Uqsimu billah wa ana waqifun amamakum fil masjid, wallahi wa billahi wa tallahi, hakuna mtu yoyote anayenipa hata shilingi moja katika hili. Ni mapenzi yangu mwenyewe ya dini, wala sifikirie mtu nyuma yangu kuna mtu ananifadhili. Uqsimu billah wa ana waqifun amamakum fil masjid, wallahu shahid ala ma aqul. Na nitasimama hivi nilivyo kwenye hili. Lakini nataka niwaambie hivi, rafiki yangu Ibn Umar yupo hapa. 2017 Tandamti, 2017 Tandamti, mtaa mjini, kulikuwa na maulidi. Alisimama mmoja katika hao, alitumia hadithi almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi, Muislamu wa kweli kweli ni yule ambaye anajitunza, Waislamu wenzake hawapati matatizo yoyote kwa kauli zake wala kiungo chake kuwadhuru. Alisema sana kutetea hilo katika wao. Baada ya muda nikapewa maiki mimi niseme, nikampongeza kwa hadithi hii, lakini pale pale 2017 niliuliza, kama ndiyo hivi, mbona nyinyi mnawatukana masahaba na wakeze mtume? Pale pale na wenyewe wapo mtaa wa 2017. Lakini leo kuonesha kwamba hawana ikhlasi, wamekata vipande. Wanafiki hawana kumbukumbu. Hivi mtu anayefanya kwa ikhlasi, kwa nini asiyaweke aliyofuata? Wakachukua kipande kidogo. Mziwanda unasemaje? Mwingine, kila mmoja akasema la kwake. Ni kuonesha kwamba hakuna ikhlasi kumweka Mwenyezi Mungu mbele, kufanya kwa ajili ya Allah. Huu ndio ujumbe wangu mfupi. Wapenzi wa Qur'ani, wapenzi wa mafundisho na mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa masahaba pamoja na aimmatil kibar ahlus sunna wal jamaa. Mashia wanadai ni wafuasi wa Imamu Ali, kalimatu haqqin urida biha albatil, kama mwenyewe Imamu Ali alivyopata kusema. Maneno yenyewe walivyoyaweka ya kweli kweli, lakini mpango sio huo, mpango si huo. Kwa hiyo na sisi tunawaomba Waislamu tubaki katika msimamo wetu, tusubiri, muda umekwenda. Hata mimi hapa nilipo sina kitu kingine kinachofuata zaidi ya kufa, sina jambo lingine, nasubiri kufa. Hivi kweli siku zote nimelelewa na wazazi wangu, nije kuyumba hapa nilipofika nakaribia kufa? Vijana wenzangu, miaka 50, 51, 52, 53, ushabahatika, alhamdulillah, unataka nini tena? Wala tashtaru biayati llah thamanan qalila. Niishie hapa kwa kuwa Imamu Sheikh Suleiman rafiki yangu, shemegi yangu, alisema huenda kutakuwa na mtu ana swali walau mawili, basi nisije nikafunga, ili tusikilize kama yapo. Baada ya hapo atufanyie dua imamu, tukaangalie mengine. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Swali: je, hii mada unayotupa umejaliwa kutunga kitabu ama vitabu? Na kama hujatunga kitabu ama vitabu, na kuomba tunga kitabu ama vitabu ili isiishie hewani.
Bwana Sheikh Mziwanda, Sheikh Mziwanda, mimi ni mfuatiliaji mzuri sana wa mawaidha yako na nasikiliza na kusikiliza katika YouTube. Leo ndo mara yangu ya kwanza kukuona na nafurahi sana kukuona. Na mada zako ni nzuri, na zinatoa mawaidha mazuri.
Mimi nitaelekeza katika mada ambayo umegusia leo kuhusu mashia na jinsi wanavyokuwa wanafanya. Mimi nataka nijue tu, je, hawa mashia walianza kutukana na maswahaba kuanzia kipindi gani walianza kuwatukana maswahaba? Ni hivi karibuni tu ndo wameanza au ni tangu huko nyuma kabisa? Na je, nini chanzo cha kuanza kuwatukana maswahaba? Yaani nini sababu iliyopelekea wao kuanza kuwatukana maswahaba, hasa maswahaba hawa nani wakubwa watukufu ambao ni Umar, Uthman na Ali, Umar, Uthman, Abubakari na hao wengine. Na nimesikia katika YouTube kuna mtu mmoja alikuwa akizungumza, ni shehe, yeye alisema nyie, yani akawa anakusudia mfano wewe Sheikh Mziwanda na wengine, yani nyie masufi ndio watu ambao mnawakumbatia au kuwabeba hawa mashia. Nyie ndio chanzo kikubwa cha hawa mashia kupata nguvu na kuweza kujulikana katika jamii. Lakini bila ya nyie masufi, anavyosema, wasingekuwa wanapata umaarufu au kupata nguvu kama jinsi wanavyopata nguvu sasa hivi. Nyie mngewatenga basi wasingekuwa na nguvu. Nataka pia nipate maelezo nani mazuri kuhusu ni kweli haya wanasema ni ya kweli, ni hivyo au sivyo? Basi ni haya tu maswali yangu mawili.
Mzee wetu kaja na ushauri kwamba haya ambayo umekuja kutuelekeza sisi umeyaandalia kitabu, kwa maana anakusudia japo cha Kiswahili, jamii iendelee kusoma na kuyajua haya. Akaona akiliacha hewani atakosa nukta ya pili ya ushauri wake, akaeleza lengo la kutoa swali hili. Kama hujaandika basi twashauri uandike kitabu ama vitabu. Mimi nimelipokea mzee wangu na nitalisambaza kwa wenzangu juu ya hili, na si kazi kubwa, ni kutuombea dua vijana wenu, kwa sababu rejea zipo, ni kuandika tu. Rejea zipo na kutafuta mtu wa kudhamini kutoa chapa, basi zitolewe. Na rafiki yangu yupo hapa, mzee wa mitandao, huyu bwana anadili sana na mashekhe na wanawachuoni karibuni dunia nzima, Ibn Umar, karibuni dunia nzima. Huyu bwana naye atatusaidia kuisambaza, manake huwa tunapata taarifa kupitia yeye na wenzake kutoka kwa mashekhe mbalimbali Marekani, Uingereza, wapi wapi, maeneo mbalimbali anafanya kazi hiyo bwana mkubwa huyu. Pia na yeye atasaidia kutoa ushauri huu kwa mashekhe wengine, ili mradi hilo nalolisema kwa sababu ni zuri sana, tulifanyie kazi na Allah tuwafikishe mzee wangu. Lakini kijana wangu pale, ndugu yangu, rafiki yangu, yeye pamoja na maelezo yake, maswali yake ni mawili. La kwanza, kwani watu hawa kuwazungumza vibaya masahaba walianza lini? Hatutaki kuchimbua, itakuwa mada mpya, isipokuwa tu kwa mukhtasari, ni jambo wanalo muda mrefu sana toka huko nyuma. Uzuri wake huko nyuma kwetu sisi hapa Tanzania, jambo hili lilikuwa bado halijatolewa kwa watu wa kawaida mitaani. Tanzania juu ya matusi hayo imeanza kuonekana kwa Tanzania kipindi cha bwana simtaji wa makala. Huyo aliyetoa makala ya tarehe 11 mwezi wa 10 2017, kipindi hicho yeye ndo anahiti hapa Dar es Salaam, ndo alikuwa akiandika andika makala kuhusu masahaba na wakeze Mtume Muhammad. Ndio watu zile makala wakaanza kuziona. Tulipokuja katika ulimwengu wa simu za kufuta sasa, kasi ndipo ilipoongezeka. Tukikaa nao huku samaan wa taa, watulivu wema kabisa, wakitoka huko wanatupia vitu vingine. Kwa hiyo kasi imeongezeka katika kipindi hiki cha aulama, utandawazi, lakini yalianza toka huko. Lakini huko nyuma, wallahu aalam kama kuna na sababu zingine, lakini sababu ya kwanza na ndiyo sababu mama kwa nini Sayyiduna Abdullahi ibn Uthman maarufu Abu Bakr ni Siddiq kuwa yeye khalifa asiwe Sayyiduna Ali ibn Abi Talib.
Ni gomvi lilianzia hapo, kwa maana wamelazimisha na wamepora, na hapo ndipo lipoanza lugha zao kwamba hawa mabwana harafu kalam Allah, wamebadilisha maneno ya Mungu na wamepora uongozi wa nani? Wa Ali, mpaka wakafika kwamba Sayyiduna Aboubakar alimtuma Sayyiduna Ali, Sayyidina Umar kwenda kumnyanyua juu juu nyumbani kwake. Sayyidina Ali amlete aje akiri uongozi wa Aboubakar hadharani, na akigoma hata kichwa chake kikatwe. Yani wanapanga mpango Aboubakar na Umar wamuue nani? Ali. Walianza huko na wakasema wamekwenda kuvunja mlango uliomwangukia tumboni mkewe Saidina Ali ambaye ni bintu Rasulillah, mtoto wa Mtume. Mimba ikaharibika ya mtoto mwanamume, na jina lilishajulikana kabla hajazaliwa. Mtoto alikuwa anatakiwa aitwe jina lake Muhsin. Huko yani mtoto yuko tumboni hata miezi 6 haijafika, lakini ashajulikana mwanamume na jina lake atakuwa nani? Muhsin. Kwa huu hilo ndio gomvi limeanza huko na mambo mengi. Kama kuna sababu nyingine tunawaachia wenyewe. Lakini ugomvi mama ni khilafa. Nani alistahiki kuwa kiongozi mkuu baada ya Mtume Muhammad? Chokochoko zilianza hapo. Lakini kwa sababu zilibaki kwenye vitabu vyao, na bahati nzuri wanawachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa wamekuwa wakitanabahisha hili, lilikuwa bado halijasambaa. Sasa mipango madhubuti mingine hatuwezi kusema hapa. Mipango madhubuti nini? Target hilo tunaliacha in the bracket, si la kusema, lakini watu ni mukiban ala wajihihi. Hilo moja. Lakini la pili ukasema mbona inaonekana nyie masufi huko inasemwa semwa, nyie masufi ndiyo tatizo, nyinyi ndiyo mlioanza kuwakumbatia hao. Mimi hilo sijui, siwezi kuwajibia wengine. Nachoweza kusema wapo baadhi ya watu waliokuwa na wanaofanya hivyo, waliokuwa wakifanya hivyo na wanaofanya, baadhi ya watu, bila kuwanasibisha akina nani, lakini ni kweli wapo baadhi ya watu wanaofanya hivyo, kwamba kila kitu tunakwenda kwao na wanataka kufanya maulidi, tunataka mchele kilo 2, kilo 3, kilo 20, wanafanya hivyo. Lakini na mimi lilinikuta, mimi binafsi hapa, mimi lilinikuta binafsi, niko msikitini, narudia tena, watu wasidhani vibomu. Wallahi wabillahi watallahi, nimesimama msikitini hapa 2019 majira ya saa 3 na vidakika, siku ya Alhamisi, sisi msikitini kwetu tunafanya maulidi, katika masufi mimi nimo. Nilipigiwa simu na watu hao, simtaji jina aliyepiga. Shekhe, tunataka kuja, tunakuja na vijana hicha tatu, tunataka utupe map, tunafikaje, lakini pia kimekwama nini? Nilichojibu mimi, musije na hakuna chochote kilichokwama, wenyewe tunajiweza. Wallahi wa billahi, nilisema maneno haya, musije na wenyewe tunajiweza. Mungu shahidi katika anayosema. Siumbi, sina tatizo. Tukikutana salamu alaykum, tutasalimiana. Lakini kwenye habari za dini watu wache. Wao wakae wafanye ya kwao na sisi tukae tufanye ya kwetu. Si kama makadiani au hawapo Tanzania makadiani? Hawatufati na watu wala hatuna mpango nao. Baridi kabisa vijana wanasema wao wanafanya yao huko na sisi tunafanya yetu, hakuna kufatana fatana. Na wao wakitulia kwao, hakuna shida. Wa ila wakiri walifanya, sasa wameacha hadharani, lakini hatuwatukani na wala hatuwezi tukawalaani.
Tunachowaombea dua kwa Mwenyezi Mungu, Allah awafikishe waache hili ambalo sisi Ahlus Sunna wal Jamaa twalalamikia la kuwatukana nani? Masahaba. Wakikiri na wakaacha, si hatuna tatizo. Wakiri tu kwamba hili sasa tunaacha rasmi na mtu alisikia. Lakini kuonesha kwamba hili ni tatizo, musubiri. Na hii nayo watajibu, watatafuta kujitetea. Na hapa nimetaja waliochelewa, nimetaja, nimewaambia wakaangalie katika Biharul Anwari ya bwana mkubwa mmoja mkubwa sana katika upande wao, Muhammadul Bakir. Kitabu kina mijeledi 110, waangalie katika mjeledi wa 72 ukurasa wa 137 ili muone sisi wao wanatuamini nani, kwamba Aboubakar na Umar wanasema ni nani? Ni makafiri, na kila atakayewapenda naye ni nani? Sie tunawapenda kina Aboubakar na Umar, manake sie nani? Ipo kwenye kitabu hicho. Sasa wanacholalamika, si tumetoa mifano tu. Watu wa balagha wana kitu chao kinaitwa bayanu mimbabi tamthil, kama vile wala nabiluwannakum bishaiin, akaanza minal khawfi, manake ni bayanu mimbabi tamthil. Si kwamba Mwenyezi Mungu atatupa majaribu kwenye haya tu aliyoyataja hapa, yapo mengine, lakini ni sura ya mifano. Kwa hiyo sisi kumtaja Sayyidina Umar safari ile na Mama Aisha ni bayanu mimbabi tamthil. Kilio kikuu kusemwa vibaya masahaba, hiki ndio kilio chetu, na kila tulilolisema tuna ushahidi nalo kwenye maandiko, tuna ushahidi nalo kwenye vitabu vyao, na nyinyi mtakuwa mashahidi. Nilitaka kulisahau hili, mtu mmoja katika klipu yake ananijibu mimi, alisemaje? Kweli lipo kwenye vitabu vyetu, akamtaja shekhe wao, lakini akageuza, lakini kanukuru kwenu, kakiri yapo kwetu, lakini wengine wanasema hakuna. Afadhali yeye kajitetea, tunayo, lakini wamenukuru kwenu, kuonesha wanakubali. Kwa hiyo mimi niseme kwenye swali lako la mwisho, wapo katika watu wanafanya hivyo. Sasa sijui kama wote ni masufi, kwa sababu tatizo kuwakumbatia wengine wanaonekana, kuna wengine sasa hawaonekani. Tunafanyaje? Kuna wengine hawaonekani, hatuwezi kujua. Mwenyezi Mungu atuongoze sote kama Watanzania, tushirikiane kwenye mambo ya kinchi, tuishi pamoja, lakini tunapotofautiana katika mambo ya kiimani na ya kiitikadi, basi kila mmoja tupishane, kila mmoja afanye kivyake. Hilo ndio kubwa. Wabillahi tawfiq.